Kwa sasa hivi umekuwa na experience na show za kimataifa na za ndani pia. Juzi ulikuwa USA kwenye Essence Festival, leo umedondoka pande za Muleba. Experience ambayo umeipata ndani na nje, na ukilinganisha soko letu na la nje, tunakwama wapi labda kufanya show zikawa bora, yani Wasafi Festival ikawa bora ikafuatiliwa kama Essence Festival ama Coachella?
Kiukweli kwa sisi kama Tanzania labda kwa level yetu mimi naona tunafanya vizuri sana. Tuko hatua nzuri sana. Au sio, ukiangalia backstage, mpangilio wa jinsi ambavyo show inapromotiwa, fonti za show, matangazo yanavyoenda, nyinyi media mnavyokuja kusupport, the way mna organize interviews zenu, tuko vizuri sana. Yaani tuko vizuri sana. Labda tu ambacho mimi nataka kugusia, utofauti upo kwenye venue. Unajua sisi sehemu tunazofanya ni sehemu za viwanja vya mpira, sehemu ambazo ziko wazi tu, watu wanakuja wanasimama muda wote, unaelewa sijui. Alafu pia yani ikinyesha mvua inaweza kuwa tatizo pia, unaelewa sijui. Yani hatuna zile sehemu specific kwa ajili ya mziki, unaelewa? Kwa sababu tofauti wa kule na huku nimeona pale tunafanya sehemu yenyewe inaitwa Superdome, ni kama uwanja wa mpira. Uwanja ni kama uwanja, let's say, kama ulivyo wa mpira wa taifa vile, lakini wenyewe umefungwa juu. Unaingiza watu kama 70,000 80,000, unaelewa sijui. Alafu watu wako comfortable, wanaweza wakakaa, wakitaka kusimama wanaweza wakasimama, naelewa sijui. Mtu anaweza kachaji simu yake, pana wifi, anaweza ka shoot show, anaweza kaiposti muda huo huo, unaelewa sijui. Kwa kuna ule comfortability ambayo shabiki anaweza akawa anaipata. So kuna mashabiki ambao pia wanakuwa wana support muziki wetu, tunakuwa tunashindwa kuwapata. Kwa mfano mimi natamani kuona siku Wasafi Festival inafanyika let's say kuanzia saa 9 mpaka saa 4 usiku labda. Kwa maana yake hapo watoto watakuja, watu wazima watakuja. Maana yake sina mashabiki watu wazima, watoto, ila hawezi kuja kutokana na kwamba show inafanyika usiku na ni kwenye uwanja. Umeelewa sijui? Kwa tofauti wa nje na huku ni kwamba kule wanafanya show ambazo ziko ndani ya dome. Mtu anakaa anaweza akasimama, unaelewa sijui? Alafu kwa cha hivyo show inafanyika mapema. Yaani show inafanyika mapema, inaweza kushangaa saa 4 show imeisha au saa 5 usiku show imeisha. Kwa maana yake watu wa rika zote wanaingia kwenye show hadi watoto unakuta. Naelewa sijui. Kwa hiyo kwa sisi tumejitahidi sana kujisukuma mpaka hapa tulipofika. Tunafanya show zetu, watu wanakuja na show support, lakini pia nilikuwa naomba kwa serikali kama tungepata uwanja au dome ambao ni special kwa ajili ya show zetu wasanii. Kwamba naweza tukaifanya show yangu hata mvua ikinyesha, show inafanyika. Lakini pia naweza kufanya show yangu watu wamekaa, wanasimama, wanaweza wakachaji simu, wako comfortable, umeelewa sijui. Lakini show zetu nyingi watu wanakuwa wako sana comfortable. Kwa sababu anaweza akasimama kuanzia saa 1 labda mpaka saa 8 usiku. Unaona watu wanaosimama saa hizo wamesimama kutoka saa 1. Unaelewa sijui. Kwa hata mashabiki wanaokuja wale ni madai hard fan kweli, kwamba yuko tayari kusimama na wewe pale mpaka mwisho. Ni mapenzi makubwa sana. So kwa tulipofikia mimi naona tuko vizuri. Siwezi kusema eti kama kuna vitu ambavyo tunafeli tunafanya, no. Kwa jitihada zetu na mpaka tulipofika tuko vizuri. Serikali inatusupport sana masuala ya vibali au sio bana, kazi zetu kuzisimamia kama hivi TCRA wanasimamia swala miito, wasanii ambao wanabanwa, mambo mengi yanaenda vizuri. Lakini pia ila mwisho watuongezee pia tupate zile domo ambazo ni specific kwa wasanii, ni specific kwa ajili ya show. Mimi naamini tutatengeneza ajira za vijana wengi zaidi. Labda ndio utofauti ambao naweza nimeuona mimi yani.
Ukifanya show na Diamond, kwa mfano kama leo umefanya show na Diamond jukwaa moja, kipi ambacho wewe unahofia unajiandaa sana na kipi ambacho wewe unaenjoy?
Ambacho kana enjoy ni kwamba ilikuwa ni ndoto yangu mimi, au sio, kuwa jirani tu na Diamond. Kwa sababu Diamond ashakuwa star mkubwa sana, mimi hata sijulikani, niko shule mpaka na aso na muziki wangu namuona ni msanii ambaye yuko mbali sana yani. Naelewa sijui. Pamoja na kuwa mbali kwake, pamoja na usanii wake mkubwa, pamoja na kazi kubwa anazozifanya na sehemu alipofika, lakini bado aliweza mimi kunishika mkono na kunifanya nikawa Rayvanny ambaye leo unanioji, ambaye leo naongea mbele ya kamera. Kwa mimi kusimama naye kwenye stage, kuacha tu labda nashangiliwa, lakini waga ni furaha sana kwangu kuona kwamba mtu ambaye nilikuwa naona, au sio bana, nafuatilia kazi zake, leo na share naye stage moja, naimba naye wimbo ambao nimefanya naye. Kuacha tu kuwa ni bosi wangu, lakini kama familia, unaelewa sijui. Anaweza kanipigia simu tunaongea, so ni moment nzuri sana, unaelewa sijui. So for me yani I'm so happy.
Kwenye Timua Vumbi umefanya na Diamond, lakini licha ya kufanya na Diamond, watu mtaani wanasema kwamba umeachia Timua Vumbi ili kuipoteza Kanyaga.
Ah, no, hapana. Hapana. Watu wengi walikuwa na complain kwamba Ray hujatoa ngoma muda mrefu. Umeelewa sijui? Leo hujatoa ngoma muda mrefu. Sasa mimi toka nimetoa Tetema nimekaa miezi 6. Toka Tetema imetoka, I mean audio, miezi 6. Kwa hiyo mtu akasema toa ngoma, toa ngoma. Kwa hiyo ni vibe tu ya studio, hiyo ni ngoma ya kufanyia show, unaelewa? Ni ngoma ya show. So nikawa nimefanya nikaitoa. Na kuna ngoma nyingine Girlfriend nimefanya nikaitoa. Lakini kuna kazi ambayo naitoa sasa ambayo inatoka sio muda mrefu.
Kwenye Essence Festival kulikuwa kuna wasanii ambao wanatambulika duniani, wasanii wakubwa. Kuna August Alsina, alikuwepo Missy Elliott, kuna mashavu yote ambayo umeyapata kupitia Essence Festival.
Ya, bahati mbaya ni kwamba August alishindwa kufika sababu alikuwa hayuko vizuri kiafya. Lakini unaona na Pharrell Williams. Yeah, Pharrell Williams nimeonana naye, lakini pia Timbaland, umeelewa? Tuko pote backstage, tumeongea, tumebadilishana contract, so vitu vyovyote vinaweza vikatokea. Unajua kitu kizuri ni kwamba huwezi kukutana na mtu hapa akamwambia bro tuingie studio, huwezi. Lakini ile tu kwamba akakuona bana, mimi ni msanii natoka huko, okay ndio wewe, okay sawa sawa, hivyo mkishajuana vitu vingine vinakuja mbele. So for me this time around ilikuwa ni kutengeneza connection na kukutana na watu wengine, umeelewa? Kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kwa wasanii wa Afrika kuperform kwenye Essence Festival. Sisi ndio tumekuwa wasanii pekee wa kutoka Afrika ambao tumeenda kuperform kwenye Essence Festival. So kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana na connections na watu wengine, so watu wasubiri, vitu vizuri vinakuja.
Okay, kuna muda uliposti picha kama una shoot video na baadhi ya wasanii wa Nigeria kina Mayokani. Zile video mpaka leo zinasubiriwa, alafu hujaachia tumeona Timua Vumbi vipi?
Ya, muziki ni strategies, ni plan. Ni plan. Kwa hiyo ni kama ujue muziki sometimes ni kama nguo, biashara ya nguo. Kipindi cha joto huwezi kuanza kuuza makoti, unaelewa sijui. Lakini kipindi cha baridi utauza makoti. Au ukaanza kuuza miavuli kipindi cha jua, unaelewa sijui. Kwa biashara pia ya muziki ni timing, unaangalia okay, ngoja nitoe hii. Kwa sababu zile zingine zingetoka hata kabla ya Tetema. Kwa hiyo kinachokuja kutokea ni kwamba okay, sometimes inabidi utoe ngoma kutokana na target ya muziki wako wewe.
Nafikiri ulikuwa proud sana kupata BET Award, ni moja kati ya tuzo kubwa duniani. Nyumbani kutokuwa na tuzo, Rayvanny inamuumiza vipi nyumbani kutokuwa na tuzo yoyote kubwa?
Nani?
Ulipata BET Award, moja kati ya tuzo kubwa duniani, lakini hapa nyumbani hakuna tuzo zozote za kimuziki ambazo zinatolewa. Miaka ya nyuma ilikuwepo Kill Music Awards, lakini zimekufa. Wewe kama Rayvanny, kipi ambacho kinakuumiza kutokuwepo na tuzo hapa nyumbani?
Kutokuwa na tuzo nyumbani sidhani kama ni kitu kizuri pia. Kwa sababu muziki ni ajira, alafu muziki ni kitu ambacho wengine sisi tunautegemea sana, kama nilivyokuambia ni maisha yetu. Tuzo waga zinaweza kukatisha tamaa, lakini pia zinaongeza changamoto ya kufanya kazi. Si unaelewa? Kwa mimi nafikiri kwa wale watu wadau ambao wanadili na tuzo ni vizuri kuweka, ila zisiwe na upendeleo. Yaani kwamba tuzo naweza nikaziandaa mimi nikawa nawapa Wasafi tu, leo kachukua Mbosso 7, kesho achukua Lavalava 4, kesho kutwa Queen Darleen 3. No. Ziwepo tuzo ambazo zina ufair, au sio? Ngoma ambayo inaiti kweli ichukue tuzo kweli, producer anayefanya kweli achukue producer kweli. Sio mbaya kuwa na tuzo kwa sababu zinaongeza chachu ya lakini pia kuacha kuonyesha chachu ya kufanya kazi, pia tuzo zinaonyesha kabisa kama muziki wetu una thamani. Umeelewa? Yaani kwamba tunapokuwa tunafanya tuzo, activities za muziki, kwamba bana kuna tuzo zipo Tanzania, hata tukimuingiza let's say kunaweza kuwa na category ya wasanii wa Ulaya, let's say anaweza akaingia labda Justin Bieber, akaingia labda na Justin Timberlake, akaingia labda na Chris Brown. Alafu tuzo zinafanyika Tanzania. Yeye kwake anaona ni tuzo za nchi za nje, naye kwake. Sio unaweza kushangaa wasanii wengine wakaja kwa ajili ya tuzo tu. Unaweza kama tuzo Davido, Wizkid, lakini zinafanyika Dar es Salaam. Na East Africa kubwa. Unaweza kuweka wasanii wa Kenya, Uganda. Kwa pia tunaweza kuongeza tukaweza kuongeza population kubwa ya watu. Kuacha tu watu population, pia tunaweza tukaweka attention kubwa ya muziki wetu. Let's say Ruby yupo kwenye tuzo na Nasty C. Rayvanny yupo kwenye tuzo labda na Cassper. Diamond labda yuko kwenye tuzo na Wizkid. Kwa hata sisi muziki wetu tutaangalia kupitia tuzo. Ila tukiwa hatuna tuzo, hatuna lolote, kwa maana yake muziki unaonekana hauna nguvu kwetu. Na tuzo zinatambulisha watu. Okay, kuna msanii anaweza akawa chipukizi sasa hivi akatoka tu, hana tuzo, hana lolote, yupo tu, maisha yanaendelea. Hajijui ni chipukizi au kashaiti.
Au kafika sehemu, unaelewa sijui. Lakini ukiweka zile hadi chipkizi, yani inaongeza chachu, unaelewa? Inawa motivate watu kufanya vitu. Kwa mfano mimi nilikuwa naangalia Kili Music, naona wamevaa masuti wakina Diamond, wakina Ommy Dimpoz, wakina Alikiba, naona da. Bana ningekuwa ndo mimi, yani naendelea kuandika ngoma. Lakini sasa hivi mambo hayo hamna. Kwa tuzo yani zisipokuwepo, yani muziki kama unapoa. Unaelewa sijui. Hata hizi festivals zinazokuwepo yani tukifanya ma activity mengi ya muziki, mashindano ya kama vile Bongo Star Search, unaelewa sijui. Labda kuna kuwepo kuna ma competition mengine, unajua ma activity mengi mengi ndo yanafanya hata muziki unazidi kukua. So tuzo, mimi nafikiri tuzo ni muhimu sana kuwepo. Naongea sana kwa sababu na madini mengi.
Ukubwa wa lebo unapimwa kutokana na kazi ambazo zinatoka katika hiyo lebo ya muziki na pia na wasanii ambao wanamilikiwa kama Wasafi, inapimwa kutokana na kazi ambazo zinatoka na wasanii ambao wako ndani ya Wasafi. Surprise Music vipi, kuna msanii yote ambaye anatoka hivi karibuni ambaye unamiliki hajulikani?
Ni plan ambayo niko nayo kwa sababu mimi mwenyewe nilisaidiwa ndio maana nikafika hapa. Umeelewa sijui? Kwa naamini kwamba hata mimi nikisaidia watu wengine ni kitu kizuri pia. Niko na hiyo plan mwaka huu kwa sababu ilipokuwa surprise mara ya kwanza naihamisha naipeleka sehemu nyingine. Lakini niko na connection na wasanii wengine kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko mtandaoni sana. Mimi wasanii wanitafuti, sometimes nawatafuta. Mimi nikiona msanii mkali naweza nikamfuata hata DM. Underground hajulikani kama unafanya vizuri koma. Sasa mimi wasanii wakali wengi mimi wote nawajua. Kwa hiyo ikifika time ya kwanza kuwashika watu mikono, utaona wasanii wengi wakali ambao Rayvanny anawasupport. Ila so far so good. Wengi ambao naongea nao, wengi ambao nazungumza nao, wengine wananitafuta. So that's my plan. Mwaka huu Mungu akinijalia, kuna baadhi ya wasanii naweza labda nikawatoa ya.
Msanii wa filamu Ongeaje swala la wasanii wa Tanzania West Africa kutokuwa kwenye soundtrack ya Beyonce?
Kwenye album ya Beyonce kama nilivyosema, unajua vitu kama hivyo pia vinachangia. Mnapokosa tuzo, kama nilivyosema, matuzo nini vitu vinachangia. Sometimes hata watu kuwakumbuka inakuwa ngumu. Lakini nikiongelea katika swala la kuongelea, kwa sababu ameongelea vitu ambavyo viko East kidogo wameteleza. Yaani kwamba ameongelea East afu wasanii wa East hawajakuwepo, kidogo wameteleza. Lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema pia wako sawa. Kwa nini wako sawa? Kila kazi inakuwa na mtu wake anaye fit. Kwa mfano mimi nataka kutengeneza movie yangu saizi. Movie nitakayotengeneza saizi, nitatafuta wale watu ambao wana fit. Naweza nikaita movie Wasafi, alafu nikaweka watu wengine tofauti. Umeelewa sijui? Na ikaleta maana. Kwa sababu nimeamini hao watu wengine ndo wana fit. Sio tu kwa sababu ameimba East Africa ni lazima basi wasanii wa East Africa wawepo. Wao kama waliona sisi hatustahili, basi tungestahili tungekuwepo. Kwa upande mwingine naweza nikaona kama waliona hatuhitajiki, tusionekane kama tuna shida sana, tuna njaa sana. Wangetuhitaji, wangetuweka. Naelewa sijui? Naamini kwamba the more watu walivyolalamika, the more watu walivyoongea kwamba mmewasahau watu wa East Africa, wao nao pia watakuwa lawama wameziona. Kwa next time watakuwa wanafanya kitu kingine, watakuwa na respect kwamba bwana, hawa watu usipofanyia hichi kitu wata complain na watakuja juu. Niseme tu hongera kwa watu wote, au niseme nashukuru kwa watu wote ambao wametukumbuka. Nimeona hata mimi jina langu wametagi sana. Kuna wakina Rayvanny, kuna wakina Diamond, kuna wakina Alikiba, kuna wasanii wa Kenya, wakina Willy Paul, kuna wakina Nyashinski. Yeah, so naona kama wao wameona tu hatustahili kuwepo, mimi naona sawa tu. Tungestahili kuwepo tungekuwepo. Mimi naona sawa tu.
Okay, kwenye maisha binafsi ni baba wa mtoto mmoja, vipi? Hatujaona shamra shamra labda za harusi kama Chibu anapotangaza tangaza. Kwa upande wako kwenye mahusiano wewe vipi?
Mahusiano kama unavyoona na familia yangu na mwanangu, riski ndogo ninayopata, nakula na ndugu zangu, familia yangu, kwa sababu vitu vyote nafanya kwa ajili yao. Hivyo vitu vingine vya maisha ya duniani, si umeenda kule, umefanya hivi, umeshuti pale, umefanya hivi, mimi na sio mambo yangu sana, lakini I'm living my life. Namshukuru Mungu kwamba hatutetereki, maisha yanaenda.
So tutarajie video ya Timua Vumbi, hakuna project nyingine ambayo itatoka?
Nafikiri kwa sasa hivi siwezi kuongea kwa sababu tuko kwenye tour, kuna ubizi hapa na pale, ila vitu vingi vizuri vinakuja. You good?
Shukrani sana kwa time yako.
Bana, nashukuru sana kwa time yenu pia. Mic nyingi sana.